Maana nasema siwezi kuwa msemaji wa dawa zingine kwa sababu sio langu. La kwangu ni 4A9, nazungumzia 4A9. Na kama unatumia 4A9 unatakiwa kutoa mrejesho kila wakati ili tuone umetumia sawasawa au haukutumia sawasawa, ili tuweze kukushauri au kukuelekeza ili uwe na matumizi bora au na matumizi sahihi ili uweze kupata mafanikio. Na sisi au mimi T.R.Msigwa, nikiwa nimepatia nasema nimepatia, nikiwa nimekosea nasema nimekosea, kwa sababu tunapeleka vipimo vyote kwenye YouTube. Negative tunapeleka, positive tunapeleka, kwa sababu tunaamini kuna yule atayepona haraka, kuna yule atachelewa kupona. Lakini anayetafuta tiba ni yule ambaye anarejesha mrejesho, anarejesha mrejesho. Lakini siwezi kushangaa kwa sababu naamini mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Huwezi kukuta mti hauna embe ukapiga jiwe, itakuwa ni mwenda wazimu, kwa sababu hakuna kitu kitakuwa na faida na wewe. Unaweza ukanipiga vita kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya mtazamo finyu, ni kwa sababu unaona alipo Msigwa haupo wewe, unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo. Lakini naamini ratiba zangu, mwendo wangu, 4A9 ni suluhisho la kutosha kabisa kwenye masuala ya ukosefu wa nguvu za familia, ukosefu wa afya ya mhusika. Ni lazima utambue hilo, uheshimu hilo, uishi katika hilo. Ndio njia bora itakufanya uwe bora zaidi katika harakati za maisha. Ndiyo maana nikaanza na kusema sio kila neno ni la kwako. Nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi sana, na kumekuwa na upinzani mkubwa sana kwenye kutumia dawa zinazotokana na chemical na kutumia dawa ambazo haziendani na chemical. Sasa kuna mvutano na kukatishana tamaa, lakini mgonjwa ni wewe. Wewe ndio unatakiwa kujua kitu gani bora kwako, kitu gani kinakufaa, kitu gani hakikufai. Ni wewe ndio unaipigania afya yako. Lazima uwe makini, usisukumwe na mihemko. Fanya uchunguzi wa kina kwenye kila kitu unachotaka kufanya kwa sababu ya afya yako. Bahati mbaya, hata ukipata tatizo la figo kwa kutumia dawa fulani, hawatokupa bure kukusafisha figo. Kusafisha figo ni 200,000 na kitu. Inakulazimu utoe pesa wewe ukasafishe figo, wakati ulichokula ndio kimekuletea madhara kwenye figo. Kwa hiyo ni mapenzi yako. Mimi si ningependa kuwa mzungumzaji wa dawa ya mtu mwingine, si ningependa hata kidogo. Mimi napenda kuzungumzia kile ambacho ninachokiamini, na Ijumaa tano ninakukaribisha, nitakuwa na mahojiano na wanahabari wameahidi kuja kunitembelea, na mimi nawakaribisha kwa mikono miwili. Tutazungumza na.